Tumeona kwamba Wakenya wameingia kwenye mitandao ya kijamii wakarusha cheche za matusi kuelekea Tanzania, wakisema kwamba mwenzao, namzungumzia Boniface Mwangi, ameweza kukamatwa na akatiwa ndani masaa zaidi ya 24, na sasa hivi wanapiga kelele kwenye mitandao ya kijamii wanasema kwamba aweze kuachiliwa.
Hiyo labda nikwambie kitu moja. Wewe unajua, kwanza nataka kufanya point of correction, sio wa Kenya, ni wanabiashara ambao wanajiita jina wanaharakati. Shughuli zao ni ya kwamba wanatumika na watu fulani pahali fulani kuleta machafuko kwenye nchi. Wakileta machafuko kwenye nchi, kupitia machafuko wanaingisha hela zao, wanaenda kuweka machafuko na wanatengeneza hela zao, na pia wanaoshea watu hela zao. Na ndio maana siku zote mimi nakwambia na nitakurudilia, hakuna kitu inaitwa wanaharakati. Toa hiyo puzi she. Kama ni wanaharakati kamili, waende DRC Congo. Mbona waende Congo? Wanangojea manchi ambazo ziko na amani ndio wanaenda. Wamejikaza juzi, wamekimbia. Mbona wasikanyage waende Congo? Congo inahitaji sana wanaharakati. Na ndio ujue sio wanaharakati, ni wanabiashara. Point of correction. Wewe unaniambia leo ati oh, Boni kashikwa kapelekwa nini kawekwa ndani, alienda kufanya nini Tanzania?
Bwana, wanasema kwamba ni miongoni mwa kutetea Tundu Lissu ambaye ameweza
Anatetea nini? Anatetea nini? Aende Kongo. Tundu nini, I mean, nini Bongo haimuhitaji she. Bongo kuna amani, wewe unaenda kufanya nini huko? Bongo iko na sheria zake. Tanzania iko na amani yake, ina katiba yake. Unaenda kama nani? Unajua diplomasia ni ya kwamba lazima utumie foreign affairs, nchi ambayo kuna protocol ambao wewe unatoka unaenda kama nani? Unapatia point? Sisi tunamjua Boniface Mwangi na tunataka kuomba Mama Samia Suluhu, tafadhali tusamee Watanzania wote wajue ya kwamba yule harepresent wa Kenya, anajirepresent na wanabiashara kadhaa ambao wako kama 50, 40 ama 100 ambao wanalipwa hela ya kufanya hiyo kazi. Wewe nakuuliza swali rahisi, shehe.
Uliza, shehe.
Nataka nikuulize swali rahisi.
Uliza shehe.
Wewe ule Boniface Mwangi ambao ni mwanaharakati, ambao nimekwambia ni mwanabiashara, anafanya kazi gani? Mtoto wake anasoma kwa shule ambao analipa 1.5 million.
Mfanya biashara yule.
Wapata point? Nenda katafute wanabiashara ambao hata wenye wamejenga majumba kubwa kama hizi. Unapatia point? Wawezi kufika kiwango ambao unasikia wanasema wanaishi watu, anasimamisha anasema kwamba mimi mtoto wangu analipa 1.5 million. 1.5 million, nataka kuambia Watanzania ni dola 15,000. Dola 15,000 mtoto mmoja unamlipia na watoto wangapi? Unapatia point? Ninasema yule ni mwana biashara. Unapatia point? Na tunajua kwa machafuko na anatengenezea hela. Kachafua hapa Kenya, katengeneza hela. Amemkosea Rais William Samoei Ruto heshima, katengeneza hela. Kamkosea rais aliyotoka mamlakani Uhuru Kenyatta, katengeneza hela. Kamkosea rais aliyoaga dunia ambao ni hayati Mwai Kibaki, katengeneza hela. Sasa imemuishia, anataka kwenda kusumbua Tanzania. Mama ni mwerevu, mama ana macho ya kuona mbali, mama anapenda nchi ya Tanzania, mama anajali wa Tanzania, mama amepewa jukumu ya kuchunga mali na usalama ya Watanzania. Sasa ameingia kwa choo cha kike, na asiyefunzwa na babaye na mamaye atafunzwa na ulimwengu. Kamdhalalisha rais wetu William Samoei Ruto hapa, kaenda kwenye street kafanya vitu zote, kila siku anamsumbua William Samoei Ruto hapa. Kachoka, akadhania atapeleka hiyo upumbavu wapi? Tanzania. Sasa ameingia choo cha kike huko, watampumulia kwa kisogo shehe. Huko sio kuendelea kwenye hiyo pumbavu nyako nazo, atapumuliwa kwa kisogo shehe. Hawezi kuruhusu gaidi kama Boniface Mwangi aharibu amani.